Naitwa MC Hamisi, kocha mkuu wa KmKm Sports Club. Kiujumla gemu haikuwa mbaya sana. Nashukuru tumemaliza mchezo salama, pamoja na matokeo tuliyopata kwa kufungwa, kupoteza mchezo wa leo. Sio malengo, lakini still kwamba imetokea, hatuna jinsi. Ni kweli game ilivyo, nadhani tumepoteza chance nyingi. Wenzetu wamepata chance mbili wamezitumia, na wapongeza kwa hilo. Na kwa game ya leo hii ni fundisho kwetu. Unapokosea basi unafaa kuadhibiwa, na tumeadhibiwa kimpira, na ndio mpira ulivyo. Mpira ni dakika 90. Tumefungwa ndani ya dakika 2 magoli mawili, lakini ndio mchezo. Hii ni ligi, means ligi ndio ilivyo. Kwa hiyo nawapongeza Tufaya au Zimamoto kwa kuweza kushinda. Niwape credit, wamecheza vizuri, wamekuwa na nidhamu ya mchezo mwanzo hadi mwisho, lakini sisi kilichotukosti ni nidhamu ya mchezo. Hatukutimiza nidhamu ya mchezo, kwa hiyo tumepoteza game. Nadhani ni mechi yetu ya kwanza, kwa hiyo bado tunaanza, lakini still kwamba tuna malengo kama KmKm, pamoja na kwamba mchezo leo umepita, lakini still tuna malengo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi naamini wazi kwamba malengo yetu yatatimia.
Kwa jina naitwa Juma Ali Yusuf maarufu James. Kusema kweli mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana kati ya Zimamoto na KM. Tumejijangulia pointi 3 kwa magoli 2-0. Kweli mchezo wa leo tunapoteza muda kutokana na kadi nyekundu tuliyopigwa, ndio maana tumekuwa tunapoteza muda sana. Goli langu la pili ni nzuri sana sababu ni jitihada binafsi nimefanya, ndio maana nikaweza kufunga. Wadau wangu wajitokeze kwa wingi na naamini nitazidi kufanya vizuri na nitazidi kufunga. Kwa uwezo wa Mungu inshallah nitakichukua kiatu kwa mfungaji bora. Neno la mwisho kwa wadau wapenzi wa soka waje angalie ligi kuu ya Zanzibar. Naahidi wadau wa Zimamoto kwa mara hii tutachukua ubingwa.